Kwenye mashindano ya shirikisho, kwa sababu tayari hizo stories zishaekwa sana na watu wengine na wao wenyewe kufunga mtu ugenini. Si la ajabu. Labda ajabu kumfunga Mwarabu, kwa sababu ndio kwa kumfunga Mwarabu wote ugenini. Ndio wa kwanza yule Mwarabu, sio Mwarabu gani? Ndio wa kwanza amemfunga Mwarabu yule.
Sosfieni. Lakini ni bingwa mara nyingi wa kombe lile.
Yes, si jambo baya, jambo zuri. Na ipo joke, lakini lazima usifie kitu kiojawahi kukifanya, ukikifanya lazima ujipongeze kwa hicho. Lakini eti wakituambia story ya kutoka robo finali ama story ya kutoka nusu finali ama story ya eti nao hapa wawe na wakati mgumu katika hii hatua kuwepo, huo ni uandawazimu hali ya juu, kwa sababu katika kundi lao, katika timu ambayo ipo kwenye ranki nzuri ya CAF ni wao, katika timu ambayo maintain miaka 6 ya mfululizo ni wao, katika timu ambayo imepata mechi nyingi ngumu Afrika ni wao. Ushafahamu nzuri? Hao tunaona ususi nani usifi nani Sofiane sijui sema huyo nani mwingine consistent sijui yule Bravo, wote wale wote wapi, yani wamepotea kipindi kirefu, wamepotea katika mashindano. Yani wamekuja ndio tuseme mtu ndio, yani hata kama ni bingwa lakini kachukua huko
Bravo. Constantine mara ya mwisho kuingia hatua ya kuingia robo finali ilikuwa ni 2018.
kuingia robo finali mara mwisho.
Wakati Simba anacheza na TP Mazembe.
Upo vizuri, mara mwisho hiyo kuingia robo finali. Baada hapo karudi tena 2024. Huyu nani Sofiane sijui
Sofiane ni muda mrefu lakini ndio bingwa mtawala.
sasa sikachukua mara tatu,
Mara tatu.
kwa sababu pia na hakuna mamba huko.
Bravo hajawahi kabisa, ndo kwa mara.
Umeona Simba
Simba ni mara sita anacheza.
ndani ya miaka mingapi?
Ndani ya miaka 6.
Azuri anaishi wapi?
Robo finali.
Sasa yupi anapaswa hapo kuwa bila shaka ina wote.
Ni Simba.
Sasa sitakuwa ni yani kuna vitu wala sio kuombea dua wala sio kuvipiga kelele. Watakiwa wajue tu wao ni kina nani katika ile kundi. Wao ndo majiant katika ile kundi. Wasiangalie mtu kuchukua. Angalia yani ule wanasema ile current tunatazama.
Concurrent.
Mfano leo kuna kipindi ilikuwa kwenye mashindano mfano ya Ulaya, City alikuwa haja kuchukua Champions League. Ile ukisikia City na Real Madrid, Madrid wana mechi ngumu kutokana na ile current ile ya Manchester City. Ushafahamu nzuri, unaona kabisa kama hapa leo Madrid kazi anayo. Kwa kuna wakati atakiwa fahamu pia current ya fomu yao, wanatakiwa Simba sio tena tuhesabu vidole. Waende kule kwa Bravo sijui eti mashaka na Bravo si jamani. Wale sitakuwaje? Hakuna si draw. Naenda kadunda kule, yani chukua pointi zako 6 au 4 ugenini, rudi hapa pumzika. Shughuli maisha, huu ndio ukubwa unatakiwa ujenge. Yani ukubwa haujengwi kwa maneno. Ukubwa unajengwa kwa kufanya matukio makubwa kama hayo. Mambo ambayo watu wanahisi hayawezekani, nenda kafanya yawezekane. Ndio football iko namna hiyo. Sasa ukiwa huwezi kufanya, hatuoni sababu ya kuwa wewe mkubwa, hatuoni sababu ya kutulingishia hapa unatokea rank yako sio namba 3, sio namba 7. Onesha kwa nini nimekuwa namba 7 barani Afrika, kwa nini nimekuwa namba 5 barani Afrika. Leo hii ukisifiwa, ukiambiwa kwa nini Al Ahly mkubwa, unajua back to back na Champions League katika miaka 5 akachukua mara 4.
Siwezekana kavifanyika.
Ushafahamu nzuri? Unaona kabisa kwamba back to back, yani mtu mbingwa mara 12 sio ya CAF Champions League. Ushafahamu nzuri, unaona kabisa kwamba huyu mtu kweli ana haki. Yani matukio makubwa anafanya katika mpira wa Afrika. Sasa na wewe ili uwe mkubwa, sio utupostie rank ile. Yeah. Tumekuwa 7 Afrika. Hapa ndipo kuonesha sasa. Tuone ambao tuseme kabisa kwamba ile kombe la Che, unaona kama kipindi kile wakati Yanga wanafanya vizuri. Mpaka kabadilisha jina kombe la Luza hilo. Yaani limeonekana kombe baya. Kombe gani hilo? Timu ya Che huko kuna Che tu kutokana unafanya vizuri, lakini ukiona tena watu tena tunakwambia subiri tu. Kuna Zamalek. Utaona siku nani? Makeo na mtihani sasa. Natakiwa tuseme kabisa kwamba kuna Che kama kitu. Hiyo hivyo inatakiwa iwe hivyo.
Ile rekodi ya finali inamtesa Simba.
Ndio maana yake.
Kwa maana kwa sababu mpinzani kafika robo finali, kafika finali.
Yani kuna wakati mwenzio akifanya, yani mfano kuna wakati mwenzio, yani mfano mwenzio akifanya beta. Si ndio? Yani kama mfano wachiwe labda segment ambayo ilikuwa hot, yani mtu ambaye aliondoka alikuwa ni wa moto. Afu ndo akaja kuiendeleza.
Fanya kama Ahmed Ally alivyoondoka Haji Manara pale.
Umeona pale. Afu yeye maki angepwaya tu yeye. Ingekuwa ni mtu, lakini yeye kafanyaje, kaweza. Ndio mpaka leo hii watu wamemsahau huyo Manara mwenyewe, lakini ingekuwa ameshindwa pengine hata mpaka sasa hivi asingekuwepo. Watu mpaka sasa hivi angepita kwenye kichwa kile cha jioni tena ungesikia na ofa tena kwa Manara mwenyewe, bana babu, naomba tu urejee hapa. Lakini mwisho wa siku watu mpaka wanamchukia Manara, mna kama Yanga kabisa, yani huyu Yanga kama kazaliwa nayo. Kwa sababu gani? Kuna kitu bora wanacho kwa sasa. Kwa hiyo Simba wanatakiwa ni wao story ya kubwa hapa ni wao kufanya comeback, either wafungwa finali au walete kombe hapa.
Yes, hamna kingine zaidi hapo. Wakitolewa tutacheka. Ni aibu kubwa kwa Simba kutolewa kwenye kundi hili kwa timu zilizokuwepo.
Hata kitoa robo finali au nusu finali.
Ni aibu. Yaani unashindwa nini? Yaani unashindwaje? Bobo sio kaweza. Yaani kwa nini ushindwe? Si upo vizuri? Yaani unatupa stori gani za kushindwa?
Ikiwa jirani hapa.
Yaani mimi nakumbuka wakati tunasoma shule ya msingi tulikuwa watoto kama 8 nyumba moja tunakaa. Mimi kwa mtani wangu babu yangu ananikosoa mlangoni. Sio chumbani, mlangoni. Angalia, umekuwa watatu. Nataka huyu wa kwanza. Mlangoni anasimama babu ananikosoa. Sawa, nataka kwa sababu kwa nini ananikosoa mlangoni? Au wengine na wao wako wa 50, mtu wa 60 huko 70, mimi peke yangu ndo watatu. Lakini ananikosoa nikamwambia umekuwa watatu. Lakini asingethubutu endapo kuna mtu yani wa kwanza angenikosoa nani chumbani, atakiwa huyo wa kwanza.
Kwanza. Chumbani.
Lakini kanywe kapata nguvu ile. Kwanza kuna wakati watakiwa sasa, sababu wao ishakuwa ni nini, ishakuwa kwamba kuna mtu katuonesha mfano. Lakini mfano wake ameshindwa kuleta medali ya dhahabu hapa. Sasa sisi tunakukosoa hadharani. Tunataka tuone sasa wewe unamuonesha kama wewe uliposhindwa wewe kuleta medali ya dhahabu, mimi nimeweza kuchukua. So tena eti na wewe tena ukashia robo finali.
Ndio chekesho.
Itakuchekesha. Inakuwa kuyamba kwenye maji tu.
Ricardo, za ndani zinasemaje kuhusiana na Feisal?
Bwana. Sina hali. Twende mada zingine.
Lakini Feisal kuna uwezekano akaenda Simba Sports au kurejea Young Africans.
Sijui, ni maslahi yake mwenyewe. Kwa hiyo kuna wakati mchezaji bora kaangalie tu pesa kitu cha mtu Yanga ni kitu gani?
Ni hela. Hela.
Simba afuata nini?
Heshima na hela pia.
Heshima, ona akili.
Si unataka kucheza Champions League, kubeba mataji.
Kashacheza, unajua kuna wakati Ali na hapo ndipo anapofeli wachezaji. Aliojua huyu winga wa Manchester United huyu, ule nani ule Brazil ule.
Nani?
Brazil bana huyu.
Nani?
Acha Luis nani bana kushoto winga wa Man U Brazil yule Anton.
Ndio.
Aliambiwa kwa nini umekwenda Manchester United ambayo haishiriki Champions League? Akasema mimi siangalii Champions League. Naangalia nini naingiza kwenye familia yangu. Football. Watu wanaamua kwenda Saudi Arabia huko. Kwa fikiri Ronaldo ukimwangalia, wewe ukimwangalia Ronaldo ule jinsi alivyokuwa jitihada zake, afikiri kwa nani ya kubaki Ulaya yule.
Juzi nimemuona Smalling kwa Saudi Arabia.
Alikubali kumwacha Messi Ulaya abaki aende Saudi Arabia kwa nini? 200 ile kwa mwaka. Finali hiyo. Jioni tena hiyo. Wewe unataka nini tena mtu kama Ronaldo? Ushaweka marekodi yote, unataka nini kingine? Si ushamba huo. Huu ni muda wa pesa sasa. Ndio sasa ukimwangalia Ronaldo unaona kabisa wenyewe Al Nassr wenyewe siku tabaki unaisha huo. Wanasuasua, yani wanasuasua ni sababu hela nyingi waliompa ile. Wanajiuliza mara mbili. Tumuongeze tena ama makejio kumuongeza maana kiweze kushusha. Aidha ubaki pale pale au ufanyaje? Umefahamu vizuri? Kwa mpaka sasa hivi jua mazungumzo bado. Yeye mwenyewe akiongea ni yake ni kubaki. Lakini mpaka sasa hivi sababu hajafungua mazungumzo kuzungumza naye. Sababu mpunga mrefu. Afu miaka mingapi kachukua? Miaka 2.5. Kwa amekula mia ngapi? Amekula 500. Amekula 500 ndani ya miaka 2.5. Ambayo ina kodi hiyo.
Hiyo unavuta.
Sheikh. Hiyo puchupuchu hiyo yote unaondoka nayo hiyo. Kala 500 ipo kwenye akaunti imeingia.
Lakini Feisal anaenda kukutana na tajiri mwenyewe.
Tajiri wewe bana wewe unafikiri masiara Feisal nilichomsoma mimi yani ile si sifa si nini kishamaliza.
Mo Dewji.
Kwa maisha sasa. Na ukiangalia kuna wakati ulipokuwepo unaweza kuondoka ukiwa labda hawezi tena kukutimizia ile yani zile haja zako. Sasa unaangalia uende ukabatishe au uwepo ambao sehemu ya uhakika. Unajua Azam sio mnafiki, Azam mishahara kati, mshahara kati, mshahara mwisho.
530.
Tena sio 15, inaweza kuwa 13 kwa 26. Unafahamu vizuri? Yani sasa huko kwingine unakuta sometimes mpaka tajiri afurahi.
Siku 60.
Sasa kule sio tajiri afurahi, kule ni timu ya matajiri. Maana kuna vitu viwili. Kuna timu ya wananchi afu ina tajiri. Afu kuna timu ya matajiri, yani tajiri ndio timu yake mwenyewe. Kwa hiyo ushaona wapi mtu akasusa nyumba yake. Lakini huku si nyumba ya mtu ya kupanga. Unaondoka. Ukipata yako tu, jamani, salamu alaykum, wa salamu huyo. Hapo uje kuwasalimia, bwana, mnaendeleaje hapa? Unafahamu vizuri. Sasa kweli utoke sehemu ambayo yani pesa ni jambo ambalo lipo, labda amua wao kuvunja. Afu uende sehemu ambayo eti Pesa mpaka mtu fulani ndo atoe. Akisusa hata mfano labda ambiwe labda Simba nampa milioni 50 mshahara kwa mwezi, ndio kaambiwa hivyo mfano kwa mwezi. Sasa hii ndio watakuwa wanatoa Simba, ndio wanatoa kwa mfuko wa mtu. Kasusa au kufunga goli tatu mechi tatu mfululizo. Si mtihani huo? Yaani ukaacha mtihani tarehe, ukaacha mshahara, akate mshahara mwisho. Uje huko mpaka mwisho wa mwezi tena mpaka tajiri afurahi. Mdege mnapitiliza tena mpaka 36. Kisa nini wana mechi imedraw? Tabu lenza kina Stankabutu.
Ricardo, zilikushtusha habari za Yanga kumtoa Baleke kwenye mfumo wao?
Hajanistusha.